Wapenzi wa kipindi cha Life of Evaline, karibu tena kwenye chaneli yetu siku nyingine kujumuika pamoja nasi kujifunza mambo mengi kadha wa kadha yatakayoweza kutufungua akili zetu. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuwepo katika chaneli hii, tunakuomba please subscribe, like video zetu, share na wale wapendao waweze kujifunza kama wewe. Na vile vile kama wewe ni mara zako nyingi umerudi kwenye channel zetu, tunasema asante sana, lakini please kama hujasubscribe bado, kumbuka kusubscribe katika kitufe chekundu, kulike, kushare video zetu na watu wengine. Asante sana. Na siku ya leo tunakwenda kudiscuss nchi 10 ambazo zinaongoza kwa utajiri barani Afrika. Hivyo kaa mpaka mwisho wa video hii uweze kujifunza mambo kadha wa kadha, usiondoke. Karibu sana. Duniani tunayo mabara 7, na katika mabara hayo 7, Afrika ni bara namba 2 linaloongoza kwa ukubwa duniani. Na Afrika imetengenezwa na nchi 54, na katika nchi hizi 54 ndimo tunapata nchi 10 tutakazozijadili leo ambazo zinazoongoza kwa utajiri barani Afrika. Na vile vile tunakwenda kudiscuss kuanzia nchi namba 10 kushuka mpaka nchi namba 1. Hivyo tunakwenda kuanza na nchi yetu namba 10. Nchi namba 10 ni nchi ya Tanzania ambayo inaongoza kwa utajiri wa bilioni dola za Kimarekani 68, na kama tunavyojua nchi ya Tanzania ina uzalishaji na ni pekee nchi inayozalisha madini ya Tanzanite, na vile vile utalii wa vivutio mbalimbali. Tanzania kuna wanyama, kuna milima, kuna maporomoko ya maji, kuna vivutio vingi vinavyofanya watalii wanaenda kuangalia nchi hiyo, na inasababisha kufikia kiwango cha dola za Kimarekani bilioni 68, na ni nchi yenye amani pia, kwa hiyo inarahisisha ukuaji wake wa kiuchumi. Hivyo tunaelekea nchi namba 9. Nchi namba 9, Ivory Coast. Ivory Coast ni nchi namba 9 ambayo inaongoza kwa utajiri wa 70.5 bilioni dola za Kimarekani, na nchi ya Ivory Coast inafikiwa hapo kutokana na kuzalisha zao la kokoa na kusafirisha katika nchi nyingine. Na vile vile namba 8 ni nchi ya Ghana, ambapo kuna watu milioni 33 wanaoishi Ghana, na ni nchi namba 2 duniani kwa ukubwa inayozalisha na kusafirisha zao la kokoa. Vile vile wanasafirisha mafuta na dhahabu nchi ya Ghana, na utajiri wao ni 79 bilioni dola za Kimarekani, na hiyo ndio inasababisha kufikia katika tunapoelekea nchi namba 7. Nchi namba 7 ni nchi ya Kenya ambayo inaongoza kwa utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 110, na nchi ya Kenya inafanya utalii, na vile vile nchi ya Kenya wanafanya kilimo na biashara mbalimbali zinazoipelekea nchi ya Kenya kuweza kufika katika utajiri wa bilioni ya nukta 110 dola za Kimarekani. Hivyo tunaelekea nchi namba 6 ambayo nchi namba 6 ni Ethiopia. Ethiopia ikishika na kuongoza kwa utajiri wa bilioni dola za Kimarekani 111.5, ambapo watu wa Ethiopia wanafanya zao la kahawa, wanazalisha zao la kahawa, vile vile wanafanya mambo ya tourism na agriculture, kilimo mbalimbali, na vile vile hivyo ndivyo vitu vinavyowezesha kufanya na kufikia katika utajiri wa 111.5 bilioni dola za Kimarekani. Hivyo tunaelekea nchi namba 5 ni Morocco, ambayo Morocco wenyewe wana utajiri wa bilioni dola za Kimarekani 143, wakifuatiwa na Algeria. Algeria ambayo wenyewe wana utajiri wa bilioni dola za Kimarekani 240.10, na vile vile hawa watu wa Algeria wenyewe wakifanya natural gas, wakisafirisha gesi katika nchi nyingine mbalimbali, hivyo kuwekea na kuwafanya nchi yao kufikia katika utajiri wa bilioni 240.10. Na sasa tunaelekea nchi namba 3 ambayo ni South Africa. South Africa ni nchi ambayo inaongoza kwa utajiri wa 421 bilioni dola za Kimarekani, ambapo wenyewe wanafanya na kuzalisha dhahabu, vile vile wana madini ya chuma na potassium, platinum, na vile vile wanafanya masuala ya tourism. Hivyo ndivyo vinavyopelekea nchi ya South Africa kufikia utajiri wa bilioni dola za Kimarekani 421. Nchi namba 2 inayoongoza kwa utajiri barani Afrika ni Nigeria, ambapo Nigeria inaongoza kwa utajiri wa bilioni dola za Kimarekani 440, ambapo hawa wa Nigeria wamefikishwa hapo kwa kutokana na vitu viwili vinawasaidia, ambapo wana natural gas, wana gasi halisi na vile vile wanayo limestone ambayo tunatumia kwa kujengea na vitu vingine mbalimbali. Hivyo kuifanya nchi ya Nigeria kufika katika utajiri wa namba 2 kuongoza katika bara la Afrika na kwa utajiri wa bilioni 440 dola za Kimarekani. Sasa tunaelekea nchi namba 1 ambapo yenyewe ndio imeshika kinyang'anyiro na ndio nchi inayoongoza kwa bara la Afrika kwa utajiri wa bilioni dola za Kimarekani 477. Nchi hii yenyewe inaitwa ni nchi ya Egypt. Nchi namba 1 ni Egypt na inaongoza kwa mambo makuu mawili naweza kusema. Namba 1, wana gas na wenyewe pia wanasafirisha gesi katika nchi zingine mbalimbali, na vile vile wana good historical background ya mambo mengi, ambapo wana museum nyingi na wana hizi pyramids, wanafanya tourism kwa kutosha kutokana na background ya nchi hiyo. Hivyo inaisababisha nchi hiyo kushika na kushinda kuwa namba 1 katika utajiri wa bilioni dola za Kimarekani 477. Hivyo kwa leo naishia hapo na kusema asante kwa kufika mwisho wa video hii pamoja na mimi. Usisite kuangalia video zangu nyingine, usisahau kulike, kushare, kusubscribe katika video zangu, na nasema asante na bye bye.